Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Imekuwa ni muda sasa kuzungumza story kuhusiana na Elizabeth Michael Lulu, of course, kwa sababu ya kile ambacho kilimtokea, na of course wengi walikuwa wakimwombea kuweza kurejea vyema ni baada ya kuweza kufungwa kwa mwaka mmoja, of course, ikiwa ni ile kesi ambayo inamhusisha yeye na familia ya mtu mzima, namzungumzia mwigizaji ambaye yeye alimsababishia, inatajwa kwamba ni Msukuma, and of course walikuwa katika mahusiano, and what happened kuhusiana na kile ni kuhusiana na ambacho pia kinaendelea kuhusiana na Kanumba, familia ya Kanumba of course, lakini what is happening ni kuhusiana na kile ambacho familia ilianza kuibua kesi na issue ikawa imeanza kujadiliwa upya na ikapelekwa mahakamani, and of course akapata hiyo adhabu na alimaliza. Sasa baada ya kuimaliza akaibuka mengi kuhusiana na what is going on between Elizabeth Michael pamoja na mtu mzima Majizo, of course, ambaye alikuwa ni mshikaji wake na walikuwa kwenye mahusiano, and what is popping, pamoja na pia anakuwa kwenye kifungo. Majizo alionyesha pia upendo wa kumpenda Lulu, of course, kwa sababu pia alikuwa anaendelea kufuatilia what is popping, what is going on mpaka kumvumilia na amerejea. Baada ya kurejea tu ilifanyika tukio moja kubwa sana la kumvalisha pete ya uchumba, and of course ikachukua nafasi sana Bongo kuzungumzwa, lakini ikapenyezwa pia kuhusiana na yeye kuwepo China, and of course what is popping. Story nzima nimekusogezea pia leo kupitia Dream Online TV, na hizi ni updates zote kupitia Bongo. Sasa one of the best ambacho tutakuwa tukifanya ni kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utapata taarifa zote na updates zote Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novati, hala na mimi ni Instagram, Facebook and Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati, afuna kuga fresh, haina tatizo lolote. Sasa cheki na story zote ambazo zimechukua nafasi. Star wa filamu za kibongo Elizabeth Michael maarufu kama Lulu hivi karibuni alifunguka madai yote yaliyokuwa yakizungumzwa mitandaoni juu yake kuvua pete ya uchumba na kunasa ujauzito na kufunga ndoa alipokuwa nchini China, of course, na Dream Online TV ikanasa mazungumzo yote hayo kuhusiana na what is popping between this baby mama, namzungumzia Elizabeth Michael pamoja na mtu mzima Majizo ambao of course ambaye ni director managing director wa EFM, nazungumzia miongoni mwa media pia ambayo inafanya vizuri Bongo na nje Bongo pia na everywhere, sio bana, kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya, na alishafanya mazungumzo pia ambako alikuwa akizungumza ukweli wote wa moyoni kupitia kipindi cha The Playlist cha mtu mzima, anamzungumzia mtangazaji Lily Omi Omari Tambwe ya Radio Times FM. Lulu alieleza mambo hayo matatu ambayo yamekuwa yakizungumzwa mno kwenye mitandao ya kijamii. Mambo hayo yaliibuka kutokana na yeye kuzungumza na vyombo vya habari mara kwa mara, ambako alianza na lile la kuvua pete. Of course, ilikuwaje kuhusiana na hili swala? Je, kweli imevua pete au imekuwaje? Kuvua pete ya uchumba, of course, akianza na hili swala la kuvua pete la uchumba, Lulu alianika ukweli kuna wakati watu huanzisha mambo yao ili wapate lile wanalohitaji, ingawa kwake yeye anaona kuwa pete ni jambo la kawaida kama mambo mengine. Kisha akatoa mfano wa kuvua pete na kuiweka mezani. Of course alivua alafu akaiweka mezani kama kuonyesha ishara, mbona linavulika tunaikuweka mezani. Ananukuliwa akisema kwamba unajua haya mambo haya mimi nilishafanya sana, unaanzisha kitu ili upate kitu. Sasa siwezi kuwazuia watu kusema juu ya hili, alisema Lulu, ambaye baadaye kabisa mwishoni mwa mahojiano alikiri kuvua pete hiyo kwenye maswali ya ndio na hapana, of course, ambayo huwa anafanya mtu mzima Lily Ommy, yes, no, yani ni option hapo, unajibu moja tu kwamba no, yes. Sasa akajibu ndio kwamba alishakufanya hivyo. Sasa kuhusiana na kunasa ujauzito ama kupata ujauzito kuhusiana na Lulu, pia aliulizwa kuhusiana na swala hilo, and of course baada ya kuulizwa na Omari Tambwe, Lily Ommy alizungumzia issue hiyo yeye kunasa ujauzito alipotoka gerezani kutokana na jinsi alivyokuwa akionekana kuwa mnene. Lulu alisema kuwa hakuwa na ujauzito kama watu walivyodhania, bali alinenepa mno kiasi cha watu kuhisi hivyo kutokana na unene wake kumfanya aonekane kama mjamzito, of course kwamba sio hivyo. Sasa ananukuliwa akisema kwamba unajua mimi nikinenepa ni asili yangu. Unajua mimi nikinenepa ni asili yangu, mwili wangu nina mguu mnene sana, hivyo uliongezeka mwili pia niliongezeka kwa kiasi kikubwa, kwani niliongezeka kilo 20, hivyo kila mtu aliamini nina ujauzito, sikuwa na ujauzito, alifafanua Lulu ama Elizabeth Michael, of course, na ikaondoa utata kuhusiana na what people guess kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea na kuhusiana na watu walivyokuwa wakifikiri, and of course tunakuletea fakti zote kuhusiana na what is happening, what is popping Bongo na nje ya Bongo.
Kuhusu pia kufunga ndoa ambako pia ilizungumzwa sana kuhusiana na China, endapo walipoenda kule pia ilikuwa ni story mob sana kwenye Instagram, Facebook na Twitter kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwamba Elizabeth Michael alipokuwa China of course na mtu mzima Majizo walienda zao kufunga ndoa ya kimya kimya, na of course wakiwa ni watu wa karibu. Sasa hazikuonekana picha ambazo zilisambaa kuhusiana na hiyo issue kuhusiana na kufunga ndoa kwa Elizabeth Michael. Alimalizia na kusema kuwa yeye hajafunga ndoa nchini China kama watu wanavyodai, bali alikwenda kwa ajili ya matembezi tu. Mimi sijafunga ndoa nchini China kama watu wanavyodai na watu wanaongea, kwa sababu sina kawaida ya kutangaza mahusiano yangu, and of course huo sio utaratibu wangu katika mahusiano yangu yote ambayo nishaikuwa nayo. Sinaga utaratibu wa kutangaza hadharani, na hiyo sio system yangu of course, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo na siwezi fanya hivyo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi naviamini ni kwamba mahusiano ni ya watu wawili, and of course hiyo ni ya kwangu. Ustaa wangu hauhusiani chochote na hicho kitu. Mimi naamini mahusiano yangu si maarufu na umaarufu ni wangu, hivyo sio ni haja ya kutangaza mambo yangu, hivyo ndoa huwa inatangazwa jamani? Akauliza. Alihoji Lulu ambaye alifunga mjadala kwa kusema kuwa kama ambavyo hakutangaza sherehe yake ya kuvishwa pete ya uchumba, hata ndoa na sio ya kutangaza wala sio matangazo. Of course akamaliza kwa kutia nukta hivyo. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihojiwa mtandaoni kuhusiana na what is popping, mbona Majizo yeye haonekani akizungumzia sana swala hili au hawamfai sana kuhusiana na swala hili? Au wewe pia unaonaje kuhusiana na hili? Unaweza ukachia maoni yako na ukasema chochote kuhusiana na hichi, kwa sababu Majizo ndo mwanaume au ndio anayemuoa Elizabeth Michael. Lakini what is popping kuhusiana na Elizabeth Michael pamoja na mtu mzima Majizo, ambako Majizo amekuwa azungumzi sana kuhusiana na hili, lakini pia Elizabeth Michael yeye amezungumza na mengine mengi. Sasa huyu ni Elizabeth Michael akifungukia kidogo tu, msikilize wakati anazungumza kwenye mahojiano kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kuvua pete, and of course one of the bad thing kuhusiana na kile ambacho kinaendelea alikuwa ni kwenye radio EFM, ambako pia mtu mzima Majizo aliweza kuingia studio kwa kushtukiza, na of course kwenye sauti huwezi kumuona, lakini utasikia tu mahojiano yayo kama alipotea kwenye mic, and of course what is popping, what is going on. Elizabeth Michael huyu hapa anafungukia issue nzima, what is going on.
Wanasema kwenye maisha jambo lolote ni 10% linavyokuja na 90% ya unavyolipokea. Kwa hiyo likija kwa makazo 10%, mi 90 nalipa positive, kwa hiyo lina fade.
Alafu nikasikia Lulu umepigwa. Nikasema tena mambo gani huyu? Mambo haya kupigana yameanza tena. Hii taarifa mbili nimekutana nazo mtandaoni. Lulu kapigwa na pete kavua. Lulu, tuambie kweli, hiyo pete tulikuwa amevaa njiani leo.
Whatever story ambayo umeisikia, mimi nimeichukulia tu kama distraction. Kwa sasa hivi nimefocus sana kwenye Save My Valentine, so I won't even talk about it. I don't want to distract myself. Nimefocus katika Save My Valentine. Acha yoyote aamini katika lolote. Huu ni taasisi ambayo nataka kuchangia.
Taasisi la.
Nasema labda si taasisi yetu, tumeguswa na nani yako, tunataka kuchangia.
Ndio kile ninasema godi. Ile godi ndio nasema godi sasa.
Distraction.
Ngoja tupunguze kidogo.
Asante, hayo ndo majibu yake, na of course naamini utakuwa umeelewa vizuri what is popping, what is going on kuhusiana na Elizabeth Michael na mahusiano yake na issue zake nzima ambazo zinaendelea, lakini pia utakuwa umepata briefly fact kuhusiana na issue hiyo, na kama ulikosa pia one of the best interview ambayo ilichukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, pia naamini utakuwa umepata one of the best thing kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea, lakini ukakasi pia utakuwa umeondoka kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza Bibi Mama Elizabeth Michael, and of course umepata the key points, what is popping, what is taking air, na moja kati ya vitu ambavyo pia vina take place ni kuhusiana na hicho ambacho kimechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, vikiwa vinazungumzwa vingi kuhusiana na ndoa ya China, and of course wengi wakasema kwamba alivalishwa shela, of course akawa amefunga ndoa na mtu mzima Majizo kule China, and of course ikawa imechukua nafasi sana Tanzania, ikawa inazungumzwa sana kwamba imefungwa kimya kimya, and of course why ifanye hivyo, alafu pia wengi wakana doubt kwa nini send off haijafanyika Bongo, lakini pia ilipostiwa posti ya mheshimiwa namzungumzia Paul Makonda kuhusiana na kile ambacho alikuwa akizungumza kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu aliposti na kuandika kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kuhusiana na kuahirisha kwa kufanyika kwa ndoa yake of course ambayo ilikuwa ifanyike siku ya Valentine, na kuandika kwamba alikuwa akimtaka MC Pilipili kuweza ku prove wrong na kuweza kuoa mapema kabla ya wengine ambao wanasubirisha. Of course akampongeza Majizo na Elizabeth Michael kwa kwenda kufunga ndoa China, kitu ambacho kilisababisha wengi kuamini kwamba this issue is serious and imefanyika kule China. Sasa what is popping, what is going on, ikachukua mjadala mkubwa sana kwenye Instagram, Social networks kuzungumza na issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP kutokea Dream Online TV. Nikusisitize kitu kimoja tu, mshikaji wangu wa nguvu, kikubwa cha kufanya subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu ambayo haya yameandikwa subscribe. Baada ya hapo, au kama tayari basi hakikisha unabonyeza alama kengele ambayo itakuwa pembeni yake, lakini kama bado pia bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utakuwa unapata update zote kutokea Bongo na nje ya Bongo. Lakini one of the best thing pia kutokea Bongo ni kuhusiana na kile ambacho kitakuwa unapata trans zote ambazo zinachukua nafasi kama hizi na kutoa utata stories zote ambazo ni za mastaa, watu maarufu na issue nyingine kama hizo, kisiasa, kiuchumi na habari za kawaida, lakini pia michezo hatujaacha, tunaifanya kama ambavyo inatakiwa of course. Kwa hiyo ni sehemu yake sahihi na hii ndio sehemu yako sahihi ya kupata taarifa zote kutokea Bongo na nje ya Bongo pia. Guess what, yo, we live, we love, ladies and gentlemen, you're welcome another time and next time pia tukutane tena kwenye stories zingine pia ambazo zimechukua nafasi Bongo. Thank for your time, thank for watching. Asante pia kwa kuchukua muda wako pia kuweza kufanya vyote ambavyo vimechukua nafasi. Hakikisha pia una comment kwa ajili ya story hii na issue nyingine kama hizo kuhusiana na Baby Mama Elizabeth Michael na mtu mzima Majizo, au sio?